Bwana Yesu asema, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili. Maana nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto kwa Bwana Mungu wako. Tena ya kuwa una jina la kuwa uhai ingawa umekufa. Vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mwaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi ya kila namna. Kama alivyonena Bwana Yesu ya kwamba watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ingawa wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo tena waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. Lakini Bwana Yesu asema, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku, anifuate. Basi jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani impendezayo Bwana. Ndugu zangu, jithibitisheni wenyewe. Maana yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, huyo atapigwa sana. Maana kama tukifanya dhambi kwa kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Bwana Yesu asema, basi kwa kuwa una uvuguvugu wala hubaridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Tena asema, nitawaambia dhahiri kwamba sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Ndugu zangu, Bwana Yesu auliza, kwa nini mnaniita Bwana, Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Tena aonya kuwa si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Kama ndivyo basi, ndugu zangu, na tuwe watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali tukijidanganya nafsi zetu.